Kwa kawaida tunapenda kushughulika na mambo makubwa tukiacha madogo madogo. Nataka nirudie hilo. Tunapenda kushughulika na mambo makubwa, tunaacha madogo madogo. Tunapenda kuweka msukumo mkubwa kwenye mambo makubwa ya kitaifa, tunaacha ya chini waliko watu. Kama wilaya zote zingekuwa na ubunifu wa kufanya matukio ndani ya wilaya hizo, imani yangu wizara na zenyewe zingepunguziwa mzigo wa kufikiri kwa niaba ya wilaya. Kwa hiyo nataka nitoe wito kwamba sisi tuliomo serikalini, wilaya zinazobuni na kuja na ubunifu wa namna hii, tuwaunge mkono, tuwaone ni wenzetu na wala sio washindani wa mawazo. Kwa sababu iko changamoto, akiwaza mdogo mkubwa anaona umenitime, hili jambo nilipaswa kufanya mimi. Kufanya hivyo tunachelewesha. Ni lazima wote tufikiri kuona tunasukuma mbele ndoto ya Mheshimiwa Rais, ili Mheshimiwa Rais afikiri mambo makubwa madogo madogo, akishuka akute sisi tumeshayamaliza, kwa sababu tunao ushirikiano mkubwa. Mfano huu ni mfano mzuri, na nimefurahi kumwona mkurugenzi mwenyewe wa bodi ya utalii amekuja, nimefurahi kuwaona TIC wenyewe wamekuja, nimefurahi kuona maliasili wenyewe wamekuja, nimefurahi kuona uchukuzi wamekuja, lakini na mwenye duka lake Chama cha Mapinduzi mwenye ilani amekuja mwenyewe. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunaheshimu mambo yanayofanywa kwenye wilaya zetu ili tuweze kukuza ubunifu wa viongozi tulionao kwenye ngazi za wilaya, ngazi za mikoa na hatimaye kuwa na mambo makubwa kwenye ngazi ya taifa. Kwa nataka nitoe wito kwetu wote tulioko serikalini, yale yatakayojadiliwa hapa, yale yatakayosemwa hapa, tukayafanyie kazi na twende tukatekeleze kusudio la Mheshimiwa Rais la kukuza utalii ndani ya nchi yetu.
Moja ya sababu ambazo zimepelekea sisi kufocus kwenye swala hili la uwekezaji, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana kwenye miundombinu ndani ya nchi, ndani ya mikoa yetu, lakini pia ndani ya wilaya. Sisi leo Pangani tunashuhudia kwenye historia ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami ya Tanga Pangani Sadani Bagamoyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi tunavyozungumza wakandarasi wako saiti, kilomita 50 zaidi ya bilioni 67.4 zinaletwa ili barabara ile ikamilike kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Rais anajenga daraja la kisasa la Pangani ambapo naamini nyinyi watani zetu Wasukuma mtakuja pale daraja kupiga picha. Zaidi ya bilioni 82.19 zimewekwa pale na mkandarasi yuko saiti, daraja linajengwa. Lakini pia Mheshimiwa Rais anatujengea barabara kilomita 95 zaidi ya bilioni 94.5 kutoka Bweni kwenda Tungamaa kwenda Mkwaja mpaka Mkange Bagamoyo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaomba utufikishie shukrani zetu za dhati. Nini maana yake? Maana yake barabara hii ya Afrika Mashariki kutoka Lungalunga, Horohoro, Tanga, Pangani, Sadani, maana yake lazima ujenzi huu uendane sambamba na maendeleo ya kiuchumi. Sisi wilaya ya Pangani tumeamua kubeba ajenda yetu ya kwanza kuwa kufungua uchumi wa wilaya. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeweka vipaumbele kwenye maeneo makubwa matatu: sekta ya utalii, sekta ya kilimo biashara, pamoja na sekta ya uchumi wa bluu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wilaya yetu ya Pangani iko strategically located. Pangani iko karibu na jiji la biashara la Dar es Salaam. Kutoka Dar es Salaam kwenda Pangani masaa 3. Sisi Pangani tuko karibu na Zanzibar. Kutoka Pangani kwa speedboat kwenda Zanzibar ni lisali moja. Sisi Pangani, mgeni rasmi, tuko karibu na Mombasa, Kenya. Kutoka Pangani kwenda Mombasa hadi masaa 3 mpaka 4. Sisi Pangani tuko karibu na majiji ya utalii ya kaskazini kwa maana ya Kilimanjaro, Arusha. Kutoka Pangani kwenda Kilimanjaro ni masaa 3. Hii fursa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ya sisi kuwa strategically located lazima tuitumie kwa manufaa ya maendeleo ya uchumi wa Pangani, lakini kwa mkoa wetu wa Tanga na taifa kwa ujumla.
Tunashukuru kwa kupewa fursa hii ya kuzungumza machache kuhusiana na namna ambavyo kituo cha uwekezaji kimejipanga ili kuweza kuvutia wawekezaji kwenye wilaya ya Pangani. Kama mlivyosikia, Pangani alizungumzia maeneo makubwa matatu.
ambayo wameyalenga. Eneo la kwanza la uchumi wa bluu, lakini eneo la pili ni kilimo biashara, na eneo la tatu ni utalii. Sasa kupitia sio tu kituo cha uwekezaji, ukiangalia hizo sekta zote tatu ambazo zimelengwa, kuna taasisi za serikali ambazo zitahusika moja kwa moja katika kuwasaidia wawekezaji watakaoshania kuwekeza kwenye maeneo hayo, lakini pia zitahusika katika kutoa vivutio mbalimbali ambavyo wawekezaji watavihitaji. Na taasisi hizo ni kituo cha uwekezaji pamoja na mamlaka ya uzalishaji kwa ajili ya mauzo ya nje au Export Processing Zones Authority. Sasa kwa kulingana na sekta hizo zilizolengwa, kwa mfano kwenye sekta ya uchumi wa bahari ambako kuna masuala ya uvuvi, kuna masuala ya ukulima, kilimo cha mwani na mazao mengineyo, pamoja na upande wa kilimo cha biashara ambacho kutakuwa na mazao mbalimbali ya kilimo cha biashara. Kwa wale wawekezaji ambao watawekeza kwenye sekta hizo na wakaamua kuuza nje ya nchi, na kama wataweza kukidhi vigezo vya kuuza nje ya nchi, basi wawekezaji hao wataweza kuratibiwa na mamlaka ya uzalishaji kwa ajili ya mauzo ya nje ambayo ndio tunaita Export Processing Zones Authority, nako huko ndo watakakopewa Export Processing Zones License. Kwa hiyo leseni hiyo ya Export Processing Zones License inamsaidia mwekezaji kupata vivutio vingi vikiwepo ondoleo la corporate tax ile ya kodi ya 30% kwa kipindi cha miaka 10, lakini pia kuna kodi zingine kama za exemption ya zile kodi za halmashauri kwa kipindi hicho cha miaka 10, lakini pamoja na vingine vingi ambavyo vitakuwa vinatolewa kwa wawekezaji. Sasa ukiachia wale wawekezaji ambao wana target masoko ya nje, kwa wale wawekezaji wengine, kwa mfano upande wa tourism, wale moja kwa moja wataweza kusajiliwa na kituo cha uwekezaji kwa wale ambao watataka sasa kuwekeza katika scale tofauti tofauti.